Farmers in Trans Nzoia are calling for further cuts in fertilizer prices and faster distribution following the government's reduction of the 50-kilogram bag from 2,500 to 2,000 shillings. The farmers say the new price offers some relief after drought destroyed an estimated 30% of their crops, but want the cost lowered further to 1,500 shillings as they prepare to plant short-season crops. They say improved returns from their produce will help them recover losses and afford the farm inputs needed to get back to production.
Kama ingalikuwa ni kusubsidize, wangetupatia 50%, kama 1500, kwa sababu tumeumia mwaka huu. Kwanza hakuna mahindi na tulipata hasara ya kuweka mbolea na kupoteza hiyo mahindi, lakini hata serikali wangetu angalia vizuri kwa watuwekee 1500 50 kilos.
Mbolea watatoa, lakini inachukua muda sana kutufikia sisi wakulima. Sijui sasa inatangulia kufikia watu gani. Kama hii mwaka mbolea ilipitana pitana, ingine watu hata wako top trace na ikapatwa na jua, ndio maana tena sasa mahindi ikakauka kabisa.
Nimejaribu kutoa hii sababu imekosa kuwa chakula ya manufaa. At least niweke maragwe it boost kwa ile kiangazi yenye imekuwa nyuma hapa.
Kenya's